Mratibu wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar ofisi ya Pemba, Fat-hiya Mussa Said amesema endapo waandishi wa habari watatambua wajibu wao na kutekeleza kwa vitendo watasaidia maendeleo katika jamii. Akizungumza na waandishi wa habari huko katika ofisi za chama hicho Mkanjuni Chake Chake Pemba mara baada ya kuhitimishwa kwa mafunzo ya siku 2 yaliyolenga kuangalia sheria zinazokwaza katika uendeshaji wa kesi za vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto, vijana na watu wenye ulemavu. Mratibu huyo amesema kuna baadhi ya sheria ambazo zimekuwa zikikwamisha juhudi za mapambano katika kesi za udhalilishaji, jambo ambalo limekuwa likichangia kuendelea kujitokeza kwa kesi hizo katika maeneo mbalimbali.
Mapungufu katika utekelezaji, basi tuna wajibu wa kuyasemea na kuona kwamba yanafanyiwa marekebisho, lakini pia tuweze kuadvocate kuanzishwa kwa new GBV related laws ikiwemo single GBV law, lakini vile vile tuna dhima pia ya kuona kwamba katika hii execution ambayo tunayo ya kisheria tunaangalia, je, ni mambo yapi ambayo mpaka leo hajatekelezwa, na kama sisi waandishi wa habari ni wajibu wetu kuyapigia kelele kuona kwamba hayo mambo yanatekelezwa. Kwa hivyo ni kukaribisha katika ukumbi huo uzungumze na waandishi wa habari, tuwaoneshe yale mapungufu ambayo yamo katika sheria ambayo kwa pamoja tunaweza tukayaandikia. Wao wanaweza kutumia kalamu zao kuionyesha jamii, serikali pamoja na wadau wengine kwamba hapa kwa sheria zetu zina mapungufu na haya mapungufu haya tuyarekebishe, tuyasemee kwanza watu wayajue kama ni mapungufu, na tuweze kuona kwamba jinsi gani tunaweza kufanya utetezi na kuona kwamba hizo sheria zinafanywa marekebisho.
Naye mwanasheria kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP Ali Amour Makame amesema katika mkutano huo ziliangaliwa sheria tano zinazoonekana kuwa na mapungufu ya kisheria ambazo zinahitaji kufanyia marekebisho katika kuongeza mapambano dhidi ya kesi za udhalilishaji wa kijinsia.
Tuliangalia sheria namba 6 ya mwaka 2018, tuliona mapungufu yaliyopo na tumeelezea na namna gani ya kutatuliwa. Lakini pia tumeelezea sheria namba 7 ya mwaka 2018. Tuliangalia tena sheria ya ushahidi ya Zanzibar ambayo ni sheria namba 9 ya mwaka 2016. Tumeangalia sheria ya kulinda wari na wale watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa ambayo ni sheria namba 4 ya mwaka 2005. Lakini pia tumeishia kwa kuangalia sheria ya watoto Zanzibar ambayo ni sheria namba 6 ya mwaka 2011.
Awali akiwasilisha mada katika mafunzo hayo, Sabah Mussa Said amesema makundi maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu yana mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa, hivyo ni muhimu kwa vyombo na waandishi wa habari kuandika habari za utetezi na kuongeza idadi katika vyombo vya maamuzi.
Mifuko, kukosa mifuko ya uwezeshaji katika harakati hizo za kisiasa na kiuchumi imekuwa ni miongoni mwa vikwazo ambavyo vimewakuta hawa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Twende mbele. Sasa mimi nilisema tuwekeni mikakati. Sasa hii inachangia mimi mikakati, miongoni mwa mikakati. Makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu yana mchango mkubwa wa kukuza na kupeleka mbele maendeleo ya nchi. Kwa kutambua umuhimu wa makundi haya kukuza uchumi na ustawi wa jamii, mikakati kadhaa imeandaliwa na serikali na asasi za kiraia na watu wengine wa maendeleo. Mikakati ya serikali kwa makundi hayo ni kama tuone.
Mkutano huo wa siku 2 umeandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA ni katika utekelezaji wa mradi wa kuhamasisha hatua za kitaifa dhidi ya vitendo vya udhalilishaji Zanzibar ambao unatekelezwa na chama hicho kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society.